Na mwanamichezo unaendelea kutufuatilia, kama bado subscribe basi ni kusihi subscribe ili usipitwe na zile habari za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa kutinga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku mwenzao Simba Sports Club akiwa amesalia na mchezo mmoja pekee dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo muhimu kwa klabu ya Simba, maana akishinda mchezo huo ataenda robo finali moja kwa moja. Kupitia maelezo ya mhamasishaji na meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, amesema kuwa Mohamed Dewji ndiye aliwasaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africa kufika hatua ya robo finali. Kufuzu kwa Yanga katika hatua ya robo finali na kushukuriwa ni rais wa heshima wa Simba ni Mohamed Dewji na wa pili ni Simba Sports Club. Wakati Mo anakuja kuwekeza Simba, alisema vision yake ni kushinda ubingwa wa Afrika, na baada ya hapo tukaanza mchakato wa kutawala soka la Afrika. Wakati Mohamed Dewji anatengeneza dira ya kutawala soka la Afrika, vilabu vingine vilikuwa vimelala usingizi wa pono, vilikuwa haviwazi kushindana Afrika na kusumbua. Baada ya miaka mitano ndio na wengine wakaamka na wenyewe kutaka kuanza kufanya vizuri. Kama Simba Sports Club na Mohamed Dewji tungeendelea kulala, basi hadi sasa hakuna klabu yoyote Tanzania ingekuwa na asila malengo ya kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Ndiyo maana nasema robo finali yao ya kwanza wa kushukuriwa ni Mohamed Dewji, ndio aliwaamsha watu kutoka kwenye usingizi. Huu ndio ukweli ambao utadumu milele. Au ni maneno ya Ahmed Ally aliyoongelea leo katika press conference kuelekea katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy. Simba atakiwasha dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni weekend hii katika ardhi ya Tanzania ambapo Simba anaenda kuweka historia nyingine kufuzu hatua ya robo finali endapo atamfunga Jwaneng Galaxy. Na ikumbukwe Jwaneng Galaxy aliwahi kuifunga klabu ya Simba na kuifuta ile ndoto ya kwenda robo finali baada ya Simba kushindwa kushinda katika mchezo ule na kupewa kichapo cha mabao 3-1 katika ardhi ya nyumbani na katika dimba ambalo limebeba historia kubwa, dimba la Benjamin Mkapa. Nini maoni yako juu ya kauli ya Ahmed Ally kwamba Mohamed Dewji ndo alisababisha soka la Afrika kuanza kutambua vilabu ambavyo vinafanya vizuri, kubwa zaidi ni vilabu vya Tanzania Simba na Yanga? Ametoa mwamko na ametoa hamasa kubwa na hasa kuja na vision ya kwamba vilabu vya Tanzania viweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Nini hasa ambacho Mohamed Dewji alikifanya, lakini pia nini hasa unaongelea katika kauli hii ya Ahmed Ally ambapo imeongea hayo katika kuelekea katika mchezo wa Jwaneng Galaxy siku ya Jumamosi?